Kwamba tumekuja hapa. Pia tunataka kusema kwamba kwa mambo ya escarpment tutakuja kufanya baraza pamoja. We need to know kwa sehemu hiyo tupande miti kama ni kahawa, maembe, matunda, mambo mengine, tuache mambo ya mahindi. Na kwa sababu tumepata afueni kwa mambo ya insecurity, tunataka tuhakikishe Mheshimiwa Rais ako na mpango ya kujenga dams zaidi ya 50 katika Kenya mzima. Tunataka road project na Embobut project irudi ndio ifanye irrigation kwa Kerio Valley hapa. Huko ndio tutafanya maize, tutafanya millet, tutafanya mambo ya sorghum, ndio itatuondoe the escarpment from the problem we are having. And I will be in the next year we will start a program for rehabilitation of that area kuelekea mpaka huko sehemu ya mwisho mpaka West Pokot mpaka huko Keiyo South, ndio tuweze tukachunga sehemu hiyo.
Tumepata pesa kutoka Africa Development Bank, Your Excellency, and kwa sababu ya hii changa nitakutana na bank tumalize hiyo kazi haraka, na pia tumeongea na Murkomen, we redesign the roads to respond to climate change, ili kwamba shida kama hiyo maji ikitaka kupita barabara isiwe inaleta shida kufunga maji. So hiyo barabara tuta design mzuri, it is about 85 kilometers na imefika what we call financial close. Hiyo barabara tutaijenga kutoka Biretwa, Arror, Chesongoch, alafu kuna ile inatoka Kinyach huko North, Baringo North, ikakuja pia kupitia hapo Arror na ikakuja hapa Kapsowar.
Kufikiria nyinyi na kuhakikishia kwamba sisi ambao tuko na nafasi katika serikali tunafanya yale ambao tunapaswa kufanya. Lakini vile vile tuendelee kuombea jamii na familia wale ambao wamekumbwa na hii mkasa. Ni mambo ngumu, tuwaombee na Mungu atawafariji. And we continue condoling the families who have lost their loved ones. Vile vile tutafika hapa tena ile siku tarehe 21 kuhakikisha kwamba we give those who have lost their lives a proper send off, befitting send off. Vile vile kama idara, kama wizara, tutahakikisha kwamba tumelipa wale ambao wako katika hospitali. All the hospital bills are going to be paid by government. Na bills are mortuary, all of them also are going to be paid by government, as well as the postmortem fees, all that inalipwa na serikali ya Mheshimiwa William Ruto.